Nimewaahidi kwamba timu yetu ya Vital'o itapata alama 3 kwenye mechi ya awali. Mimi na wachezaji na kocha wangu Guardiola huyu, tutaonesha mpira mzuri sana. Che, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Diala waje na copybook na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye ubora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta hata DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Mtanzania huyu. Huyu yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa. Baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania. Si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden na nashukuru sana kupewa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something to entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie.
Ile.
Sawa, asante.
Thank you.
Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar, mfuatilie mechi kesho. Mtaona La Masia. Tuko na wakina Lamine Yamal, mchezaji wa vipaji. Sijui kama mmeona final ya Olympic. Wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa. Watu hawakuwa na wadharau sijui. Okay, asante, naenda.